Kwa mbali utasema ni mtu mwenye akili punguani au mwenda wazimu, kwani aghlabu utampata jamaa huyo akiokota karatasi zilizotupwa na kuziweka katika gunia. Kutana naye Moses Mbugua Kariuki, msanii na mhifadhi wa mazingira katika kaunti ya Nairobi. Moses ni msimamizi wa maktaba katika shule ya msingi huko Ruai. Kazi yake kubwa kuchapisha karatasi. Anatueleza bayana kero lake kwa jinsi karatasi ilivyotupwa na alivyojiwa na fikra ya kuziweka na kuzihifadhi karatasi hizo.
Ninafanya kazi ya front office, ndio na specialize mahali nafanyia kazi, so ninahusika sana na makaratasi. Mara nyingi mashine huwaga inakataa karatasi, ina crash karatasi, kuna paper jam. So karatasi hizo haturudii tena baada ya kuzitoa. Alafu sasa ninazichukua, nikaanza kufikiri vile ninaweza tumia hizi karatasi instead of sasa kuzichoma.
Baada ya kuziokota karatasi hizi, yeye huchukua maji na sabuni na kuziosha ili apate kutoa miundo tofauti. Kwa ustadi anaendelea kuzilainisha na kuzisanifisha ili ipate muundo wa mnyama anayetaka kumtengeneza.
Kinanisaidia sana kubonda mwisho kwa sababu naweza fanya na vidole, lakini kidole kinaweka pia finish, ile smoothness.
Ili kutoa miundo mzuri na tofauti, hauna budi kuzianika katika kivuli ili zipate kukauka. Baadaye huzitia madoido na mahanjam ya kila aina ikiwemo bendera ya Kenya ili kuziboresha na kuzipa mvuto kwa wengi. Na kama Waswahili walivyosema, mwacha mila si mtumwa, Moses mpenzi wa wanyama anatumia taaluma hii kutoa hamasisho la kuwanusuru wanyama kama vile twiga ambao wanasema wanawindwa na wengi.
Atatoweka kabisa kwa sababu ya poaching, kuua hovyo hovyo, vitu kama hizo. So mimi niliweza kupata fikira pale kutoka kwa waandishi kama hao.
Na je, mvuto wa usanii huu aliotoa wapi?
Kuna waandikaji wa hadithi ama story articles ambao kwa mfano mmoja anajiita Rupi Magat. So niliweza kupata wazo kutoka kwake kwa sababu anaandika kuhusu wanyama ambao wako katika eneo hilo na vile watu wanaweza kuwa wakifanya ili kuhifadhi wanyama wale wasiishe.
Uvumilivu wake katika kazi hii aliyoianza miaka 2 iliyopita ndio ilimpa uzoefu na kuwa mahiri hata zaidi. Na je, unahitaji mtaji wa pesa ngapi ili kuanza kazi hii?
Nia yangu ilikuwa nitengeneze kifaa kwa makaratasi yote 100% papers. Lakini kwa upande wa pesa, ijapokuwa kama hii nimetumia pesa kununua kioo, lakini haya mengine ni makaratasi na rangi. So naweza kusema imenigharimu kidogo sana.
Michongo na miundo yake haswa hugusia masala ya wanyama na mazingira. Ni taaluma ya kipekee inayompa riziki na kumkimu yeye kimaisha. Na siyo hayo tu, anataka kuendeleza kazi hii kwa vijana walio mitaani ili kuongeza ajira na kukuza utalii wa Kenya kupitia kazi hii ya sanaa. Moses amedhihirisha ule msemo wa mkaa ovyo si kama mzunguka ovyo, kwani kwa kujituma na kutumia bongo lako unaweza kujinasua na tatizo sugu la ukosefu wa ajira. Hussein Mohamed, makala ya Bongo la Biashara.